Yako wewe Mungu msaada wetu na kimbilio letu kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, katika huduma ulizotupa. Mwazimishe tu Bwana. Unapomwabudu unamwabudu yeye peke yake, lakini pia anashughulika na mambo yako. Peleka tu hiyo sauti mbele zake. Hiyo ni sauti ya shukurani, hiyo ni sauti ya kumshukuru yeye Bwana. Shadadadadadaba leko karabashada leko narapakosakata leko koradadadada shandaramama shandaraba leko koramama shanda jandeleke sakata indaramama shanda. Oh, eh, ah, eh. Shadadadadadada. Endelea tu, endelea, endelea. Kuna kitu Bwana anafanya. Shelira monosa telivanosaga masora dila dena zona da bana selia mashari benos kabila. Uwepo wake haukuachi hivi hivi, unabadilisha maisha yako, unageuza moyo wako. Shalabana kabadadabayadaba mandaramamashanda likandarapapashandadaba shegedebenesketelegedeba rikando zevenoskatai o shandaramamasanda uweponi mwako kuna amani, ninapenda na Mwimbie Bwana uweponi mwake, mwimbie Bwana uweponi mwake, imba uweponi, imba uweponi mwake. Kuna amani peke yake, kwenye uwepo wake kuna amani yake. Sema mimi ninapenda. Imba tena, napenda, napenda, napenda. Uweponi mwake, uweponi kuna amani. Bwana napenda, napenda, napenda. Sema Baba, katika jina la Yesu, tumekuabudu wewe katika roho na kweli.
Baba, katika jina la Yesu, tumekuabudu wewe katika roho na kweli.
Asante kwa kutuhudumia roho zetu na nafsi zetu.
Asante kwa kutuhudumia roho zetu nafsi zetu.
Hakika wewe ni mwema na fadhili zako zitadumu hata milele.
Hakika wewe ni mwema na fadhili zako zitadumu hata milele.
Peleka shukrani zako tena mbele za Bwana. Shukuru tu, shukuru tu, shukuru tu. Kuna kitu anafanya kwako, shukuru tu. Shakagadabagada. Shandaramama sandele. Naomba kanisa wote tusimame, usikae. Simama. Simama. Shedebenesketelegele. Ritande lipranoskata. Mando rimama shandeleba. Jadana mana deligada. Karamama shandele brenoskata. Tunapomalizia utamshangilia Bwana kwa nguvu. Mwenye kupiga makofi utapiga makofi, na wengine tutakuwa tukiita jina la Yesu, utashangilia, tutashangilia kwa nguvu. Nenda mbele za Bwana, shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia Yesu, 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 Jesus, Jesus, Jesus. Hizo kelele hazitoshi, shangilia tena kwa Bwana. Shangilia Yesu.
Shemasi wangu, msaidie kupanga watu wangu vizuri. Mkae kwenye mpangilio mzuri. Kama katikati kumejaa, hao wa nyuma wasogee mbele, viti vya mbele viwe na watu. Nyinyi ambao mmekaa nyuma zaidi msogee mbele hapa. Sogea tu mbele. Mbele kuna upako mwingi zaidi kuliko nyuma. Na ukisikia baraka zinatamkwa hapa, wataanza kupokea wa mbele. Alafu nyinyi wa nyuma ndio mnafuata. Kwa hiyo tusogee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipate mic moja chap chap kwa ajili ya watu wetu maalum wamekuja kututembelea. Watusalimie alafu waseme jambo ambalo wamekuja nalo. Then baada ya hapo nitaweza kuendelea na neno. Watumishi wa Bwana, mtasema majina yenu, mmetokea kanisa gani, alafu mtasema jambo lenu. Baada ya hapo tutaweza kuwaruhusu, ila mkipenda tunaomba mbaki mpaka ibada iishe. Sema amen. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya wageni wetu. Simameni tu wageni wote ambao wametembelea kwa mara ya kwanza. Japo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya watu fulani, ila simameni wageni wote ambao wametembelea mara ya kwanza. Simameni tujue. Mnaweza mkasogea hapa, sogeni tu hapa. Sogeni hapa mbele, msiogope. Karibuni wageni wetu wa mara ya kwanza kabisa, mara ya kwanza kufika mahali hapa. Shangilie Bwana, shangilie Bwana kwa ajili ya wageni. Shangilie Yesu kwa ajili ya wageni. Haleluya. Wow, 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 wow. Sawa, tutajitambulisha majina yetu, lakini pia utasema unatokea wapi na utasema umekaribishwa na nani. Naomba maiki ipite chap chap. Huyo ndani aje akae. Yes.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hongereni kazi ya Mungu.
Asante.
Nawapenda.
Amen.
Ese, nashukuru sana. Mimi kama mimi naitwa Zawadi ya Mbukeki Mwakapoma. Natokea mtaa wa Manyanja.
Amen.
Amenikaribisha ndugu yangu hapa. Kuna kipindi fulani tulienda Chunya.
Ndio.
Ndio katuombea na mimi sala ya toba.
Wow. Pigie Bwana makofi mengi. Sasa nisikilize vizuri. Baba yuko Chunya ni mashambani anapiga injili. Takushangaa ambaye uko hapa mjini na upige injili. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya baba yetu mchungaji. Wow. Safi kabisa. Haleluya. Baba, karibu sana, tumekupokea. Utaendelea kusimama hapo mpaka tumalize wote. Karibu dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hongereni kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Debora Malaki Chabili. Ninasali Bethel Assemblies of God hapo jirani kwa mchungaji Mwamaso.
Amen.
Lengo letu kubwa tumeongozana hapa na mdogo wangu, tumekuja kuomba mchango kwa ajili ya ununuzi wa vyombo. Tulikuwa na vyombo hapo awali lakini vimeibiwa, kwa tumekuja kuomba mchango wenu.
Kuja wiki.
Amen.
Karibu dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen.
Tunawapenda jamani.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Stella Francis Njoroge, kama dadangu alivyoenda kuelekeza. Kama dadangu alivyoelekeza, tumetoka kanisani kwa mchungaji Alex Mwamaso Betheli hapo jirani, karibu na Amerika.
Amen.
Karibuni sana kwetu jamani.
Amen. Sawa, sasa hawa wawili wamekuja na barua yao. Baada ya hapa nafikiri tutakabidhi barua yenu, sawa, na ofisini, maanake ofisi ya mchungaji, then tutaweza kuipitia. Mungu awabariki sana. Karibuni. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mahali hapa ni pazuri kama nyumba.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Ayubu Alpaksadi Maharega, nimetokea kanisa la TAGT kwa Apostle Paulo Luhumula, Isanga, ni Isanga ya Isanga. Nimealikwa na mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, ndugu yangu, baba yangu, mlezi wangu.
Karibu sana.
Ninaamka.
Amen. Barikiwe sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa kazi ya Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Crescencia Brighton Tobi. Nimetokea Usharika wa Migamba KKKT.
Amen.
Nimekaribishwa na mchungaji, nimekuja kuwatembelea siku ya leo.
Wow, karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Poleni na kazi ya Bwana.
Asante.
Nimekaribishwa na mama mchungaji hapa kwa ajili ya kushiriki ibada ya leo.
Ndiyo. Amen.
Asanteni sana. Hongereni kwa kazi ya Bwana.
Jina lako samahani, jina lako tafadhali.
Naitwa Daniel Kayange.
Ndiyo. Huyu Daniel bwana huyu. Huyu Dani huyu mimi namfahamu vizuri. Kwa hiyo ni mshirika wetu kuanzia leo. Shangilie Bwana. Sasa huyu amekuja kama mbegu ya bodaboda. Eh? Na huyu pia ni mshirika wetu kuanzia leo. Kwa hiyo amekuja kama mwinjilisti wa mabodaboda. Kwa hiyo mabodaboda wenzake watakuwa wanapaki pikipiki pale nje. Amen. Nimeona gari yake iko pale. Of course atatoka kwenye pikipiki atakuja kwenye gari. Ataanza kupaki gari pale nje katika jina la Yesu. Wow. Karibu dada. Oh, ni mama kabisa. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nimefurahi kuwaona.
Amen.
Hongereni sana na kazi ya Bwana.
Amen mama.
Majina yangu naitwa Lilian Joshua.
Ndio mama.
Nimetokea Kibonde Nyasi AGT.
Ndio.
Na aliyenikaribisha ni Mama Mila hapo hapa. Nimefurahi kumkuta kwa kweli.
Wow. Amen. Pigie Bwana makofi. Wow. Sasa naomba tupashe alafu tusimame wote tuwashangilie wageni wetu kwa makofi matatu yenye moto na kelele za shangwe. Pasha, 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 pasha. Kama pashi jirani yako mwangalie kwa jicho la mwangalie vizuri kama pashi. Alafu tunahesabu 1, 2, 2.5, 3, 1. Wow, wow, wow. Shangilie Bwana. Wow. Mkono basi. Basi. Amen. Amen. Basi wageni wetu tunawapenda. Baada ya ibada tuna zawadi yenu nzuri sana, mtabaki hapa. Amen. Ya mtabaki kwa dakika chache tu, tutakaa na ninyi na tutapata mazungumzo kidogo. Mungu awabariki sana. Tuwasindikize na muziki kidogo sasa. Sawa, naomba tuketi sasa. Naomba ushike kalamu yako na daftari yako. Kama huna kalamu na daftari, Jumapili ijayo inabidi ununue. Kama utakuja nunua, basi nitakununulia mchungaji wako. Amen. Mchungaji wako niko hapa, nitakununulia. Na ninaamini kabisa kwa sababu ya kulipenda neno utaweza kuchukua hiyo hatua ya kununua hiyo kalamu na daftari, lakini pia usisahau Biblia. Siku zote huwa nikisimama hapo nakumbusha sana kwa habari ya Biblia. Man of God, Pastor Obi, take your responsibility. Kwa hiyo huwa ninapenda sana kusisitiza issue ya daftari na Biblia. Kwa nini? Kwa sababu haya tunayojifunza ukiwa nyumbani peke yako unapaswa kuwa unayapitia na unajifunza. Sasa ibada leo tutakuwa na somo kwa ufupi tu ambalo ni la baraka kwa ajili ya maisha kwetu. Kama unaandika, andika kubadilishwa jina, kubadilishwa jina na utambulisho, kubadilishwa jina na utambulisho. Watumishi wa Mungu muwe huru kabisa, mkilizika na neno la Bwana mtakabidhi tu barua yenu kwa mama mchungaji, kwa sababu ninyi ni wanawake. Mama mchungaji yule pale, tumkabidhi barua yenu, halafu mtatuaga. Amen. Ya muwe huru, ila ni vizuri tumalize ibada. Haya, kwa hiyo tunajifunza kwa habari ya kubadilishwa jina na utambulisho.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako na asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa nafasi kufika mahali hapa. Neno lako kwa sababu linayo nguvu likageuza maisha yetu, na asiwepo hata mmoja ambaye atatoka kama alivyokuja, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Hiyo sauti haitoshi, sema amen. Sawa, naomba tufungue kile kitabu cha Isaya. Mtu wa display, naomba leo nijimwae mwae na display kwa spidi kubwa sana, kwa sababu sina kitendea kazi ambacho ninacho hapa. Weka Isaya 42 mstari wa 5 hadi wa 13. Tutasoma hayo maandiko mawili, Isaya 42 mstari wa 5 mpaka wa 13, lakini pia tutasoma Isaya sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 11. Nitapendekeza tuanze na Isaya sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 11. Maandiko yanasema, enyi wa nyumba ya Israeli. Hapa anajaribu kukukumbusha, anakukumbusha mtu mmoja hapa. Anasema, enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana. Mwambie jirani yako, kanisani ni nuruni mwa Bwana. Tunapoenda kanisani tunaenda kupokea nuru ambayo inageuza maisha yetu. Kwa hiyo anazungumza, anasema njoni twendeni nuruni mwa nani? Mwa Bwana. Mstari wa pili, mstari wa 6, tuendelee. Anasema maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapana mikono na wana wageni. Tuendelee. Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Tuendelee. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Mtu mnyonge huinama na mtu mkubwa hujidhiri, kwa hiyo usiwasamehe. Ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini, mbele za utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi ya Bwana. Tuendelee. Macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini, na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Sasa alikuwa anajaribu kuiangalia hii nyumba akiwa anaangalia watu ambao walikuwa ni wana wa Israeli, lakini wamekaa katika nchi ambayo wao wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu, wanafanya ibada za namna ambazo sio za kawaida. Ni kama ambavyo tunafahamu pia sisi tumetokea kwenye familia ambazo zilikuwa na maagano, zilikuwa na madhabahu, zilikuwa na vitu vya kawaida, zile mambo za kawaida kabisa. Unakuta baba anapeleka kwa waganga, mnachanja chale na maisha yanaendelea. Ndizo jamii zetu ziko hivyo. Sasa hii jamii anayoizungumzia hapa kwenye ule mstari wa 5 aliwaita akasema, enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana. Anawaambia waje katika nuru ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mabadiliko ambayo wangeendelea kuyapata au wangeweza kuyapata kama bado wangebaki gizani. Mwambie jirani yako, twende nuruni. Mwambie kwa ujasiri, twende nuruni. Sasa mahali ambapo kunapatikana nuru inayogeuza maisha kwetu ni kanisani. Mwambie kanisani. Mwambie kanisani. Kwa hiyo kanisani ni mahali pa nuru. Hawa watu walihitaji sasa wafanyiwe kitu tunaita kutahiriwa. Sasa tunaposema kutahiriwa, kuna kutahiriwa mawazo au fikra. Ndio maana sasa niwekee hapo Warumi, alafu tutaenda kwenye Isaya sura ya 42. Niwekee Warumi sura ile ya 11, 12, yes. Warumi 12 mstari wa kwanza na mstari ule wa pili. Maandiko yanasema hivi, nitakufafanulia vizuri. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Sasa hawa watu walikuwa wanatoa miili yao, wanatoa fedha zao. Nisikilize, kule tumeona kwamba walikuwa na dhahabu za kutosha na hazina zao zilikuwa zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba wanazo za kutosha na akiba hata ya miaka kadhaa. Lakini mwambie jirani yako, lakini walikuwa wanatumikishwa na miungu. Unaelewa vizuri eh? Walikuwa wanachukua sadaka zao wanapeleka kwenye miungu, wanachukua sadaka zao wanapeleka kwenye madhabahu za giza, hawapeleki kwa Mungu. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, walipokuwa wanatoka Misri wakienda nchi ya ahadi, walimwambia Farao hivi, tupe vitu vyetu, mali zetu, ng'ombe na kondoo. Na yale maandiko yanasema, lakini sisi tutakwenda pamoja na watoto wetu, tutakwenda pamoja na ng'ombe zetu, tutakwenda pamoja na pesa zetu. Sasa ukiwa na pesa, ukiwa na magari, ukiwa na utajiri, utajiri wako unapaswa Tumikia Mungu, sema amen. Na utajiri wetu utamtumikia Mungu katika jina la Yesu. Nilisikia habari moja ya mtumishi wa Mungu akasema kwamba watu wa Mbeya ni watu ambao ni wanyimi sana, lakini tunakataa kuanzia leo katika jina la Yesu. Hawatakuwa wanyimi tena katika jina la Yesu. Fedha zao hazitashikwa na waganga katika jina la Yesu. Pesa zao hazitapelekwa kwa waganga katika jina la Yesu. Kwa yule mtu wa Mungu alitoa mfano na mfano unatoka hapo sasa. Anasema kwamba yeye aliambiwa kwamba watu wa Mbeya wasio watoaji, hawatoi pesa, hawatoi sadaka, hawatoi mili yao kwenda kumtumikia Bwana, hawatoi mili yao kama dhabihu. Sasa hawa watu pia kwenye kitabu cha Isaya walihitaji wafanyiwe tohara, walihitaji watahiriwe fikra zao. Maana yake kutahiriwa, maana yake ni kugeuzwa fikra. Mwambie jirani yako tunageuzwa fikra na mitizamo. Sasa Warumi hiyo sura ya 12 mstari wa pili anasema hivi, mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Hebu naomba tusome wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Hiyo sauti ni ya mtu mmoja. Ngoja nisome mimi. Wala msifuatishe namna ya dunia. Hebu soma wewe nisikilize. Ehe. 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 Aha. Ya kumpendeza na ukamilifu. Alisema tugeuzwe fikra na nia. Weka mkono kichwani, sema maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, fikra zangu zinageuzwa na kuwa fikra za Kristo. Alafu nisikia amen kubwa. Sasa wanaoenda kwa waganga wasipoambiwa hivi, mkichukua fedha za kwenu mkapeleka kwa Mungu mtabarikiwa, bado wataendelea kwenda kwa waganga, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Unaelewa vizuri eh? Maanake wataendelea kutoa kwa waganga. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi. Naomba nipate mtu mmoja ambaye ametokea kwenye familia ambayo imeokoka kuanzia akiwa mdogo mpaka sasa hivi. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Ambaye ametokea kwenye familia iliyookoka kabisa. Haya, vizuri. Naomba mpatie mic. Nataka nitoe mfano mzuri, mfano ulio hai. Utasikiliza vizuri sasa. Mpe tu mic. Haji kwenye kamera, samahani kidogo. Ulishia kuona babako anakuambia twende kwa waganga?
Hapana.
Alikuja na dawa pale nyumbani akasema hii dawa itatusaidia matumbo yasiyo yanauma.
Hapana.
Ila huwa mnafanyaje nyumbani mkiwa nyumbani? Nini huwa kinafanyika mara kwa mara?
Tunachokifanya ni maombi sana na kumtolea Mungu zaka.
Maombi sana na kumtolea Mungu nini?
Zaka.
Mimi nimesikia zaka, hicho cha maombi tukiache kwanza. Haya, kwenye utoaji sasa, kuna watu ambao sio watoaji, wanapeleka kwa waganga. Mganga akimwambia naomba ulete ng'ombe mkubwa yule, alafu tukimtoa sadaka utabarikiwa. Yule mtu anaenda anachukua ng'ombe anapeleka kwa mganga. Ila ukisikia mchungaji amesema kalete ng'ombe tumtoe sadaka, Bwana atakubariki. Nasema wachungaji wa siku hizi wanakula sadaka, wamekuwa matapeli. Sema hiyo ni miungu. Ukiona mtu anazungumza hivyo ujue ni miungu inasema wapi? Ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu wanafuatisha namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii watu wanaenda kwa waganga. Sisi na kanisa hili hatutaenda kwa waganga katika jina la Yesu. Haya, mpe mic mtumishi wa Mungu hapo Pastor Uli. Naomba nipate mtu ambaye ametokea kwenye familia ambayo haijaokoka kabisa, ila yeye mpaka sasa hivi ana neema ya wokovu anayo. Nyosha mkono juu. Wow, naomba nipatie Mama Miracle. Mama Faraja. Haya, naomba niambie, mliwahi kwenda kwa waganga au hamjawahi kwenda kwa waganga? Toa experience hiyo.
Wazazi walikuwa wanatupeleka kwa waganga.
Walikuwa wanapeleka kwa waganga. Kwa mfano ikitokea labda mna changamoto fulani, mlikuwa mnaenda kwa waganga mnasemaje?
Wazazi walikuwa wanaeleza matatizo yetu tulionayo na wanapewa masharti.
Wanapewa masharti.
Kwamba mkitaka wakombolewe hawa watu, mtoe kitu fulani na kitu fulani.
Mliwahi kutoa nini?
Kuku, Mbuzi.
Kuku, eh? Mbuzi, eh?
Nilijua hivyo.
Ulijua hivyo ukiwa mdogo?
Ndio.
Umeokoka lini?
Nimeokoka 93.
Baada ya kuokoka mwaka 93 mpaka sasa hivi bado unaenda kwa waganga?
Hapana, siendi kwa waganga.
Kwa nini?
Kwa sababu nimeokoka na kumtegemea Yesu.
Pigie Bwana makofi. Wow. Umeelewa vizuri eh? Asante mama. Umeelewa vizuri eh? Wale wanaoenda kwa waganga wanatoa sadaka. Wanaenda kwa waganga wanapewa masharti.
Kwa sababu gani? Bado hawajageuzwa fikra zao. Sema fikra zangu zigeuzwe katika jina la Yesu. Sitatoa pesa zangu kwa wachawi katika jina la Yesu. Sitatoa utajiri wangu katika jina la Yesu kwa wachawi na waganga katika jina la Yesu. Tumeelewana vizuri eh? Leo ni ibada ya kubadilishiwa jina na utambulisho wetu katika jina la Yesu. Nasema mpaka ibada inaisha, utambulisho wako utabadilishwa katika jina la Yesu, na jina lako litabadilishwa katika jina la Yesu. Ulikuwa mtu wa kukataliwa, utakataliwa tena katika jina la Yesu. Elewa vizuri. Sasa tumeanzia hapo makusudi, twende 42 Isaya. Mimi ni mtu wa neno, kwa hiyo tutasoma maandiko sana. Mwambie jirani yako tutasoma maandiko sana. Isaya 42 kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Maandiko anasemaje? 1 2 3, twende. Wala ambao tumefika ubaoni pale. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda. Sasa naomba tukiwa tunasoma maandiko kwa sababu ubao wa kusoma uko hapa mbele. Tuwe tunasoma wote. 1 2 3, twende. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi na mazao yake. Maana yake tuko hapa duniani, nchi inazaa. Mwambie jirani yako, nchi inazaa. Hata wewe pia unazaa. Ndio maana ukiwa mahali hapa lazima uwe na biashara unafanya. Sawa sawa eh? Ukiwa unaabudu hapa lazima uwe na nini? Mwambie jirani yako, na biashara unafanya. Sisi tuna ushahidi mpaka wazee wanafanya biashara. Na mama yetu yuko hapa anafanya biashara. Sasa atakushangaa kijana wa miaka 20 aufanye biashara. Mwambie jirani yako kafanye biashara. Muulize unafanya biashara gani? Sasa wewe unazaa, nchi inazaa, na kila kitu kinachokuzunguka kinafanyaje? Kinazaa. Kwa mfano miti inatoa hewa. Sio, unaelewa? Halafu ile hewa inatusaidia sisi kupumua. Sawa sawa. Sasa tuendelee na maandiko. Anasemaje? Nchi inatoa mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. Tuendelee. Tuwe tunasoma wote pamoja basi. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu wa nuru ya mataifa. Kule tuliona ishu ya nuru, na nimekwambia kanisani ni mahali pa nini? Pa nuru. Tuendelee. Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa. Kuna watu waliofungwa kupitia kitu kinaitwa jina. Sema jina. Kuna watu wamefungwa maisha yao kwa sababu ya jina walilopewa. Ndio maana tukiokoka watu tunabatizwa na ikiwezekana unabadilishiwa jina. Kwa hiyo kubadilishiwa jina sio ushamba. Mwambie jirani yako, kubadilishiwa jina sio ushamba, ni kubadilishiwa maisha. Mwambie tena ajaelewa vizuri. Kubadilishiwa jina sio ushamba, ni kubadilishiwa maisha. Kwa hiyo kama ulikuwa unaitwa Ali, tunajua kabisa kina Ali ni alhamdulillah wa rahmatullah taala abarakatu. Kwa hiyo inabidi tukupe jina jingine, labda tukupe John, na kuanzia leo wewe ni John. Sema amen. Yule pale ni John nyuma pale. Alikuwa anaitwa Ali, sasa hivi anaitwa John. Amen. Tunabadilisha majina. Na hilo jina litaanza kumfanikisha maisha yake yote katika jina la Yesu. Atastawi na kufanikiwa katika jina la Yesu. Ukija kwenye ibada za hapa, uje umejipanga kupokea. Mwambie jirani yako, napokea nini leo? Muulize, napokea nini leo? Haya, mwambie napokea jina jipya. Baba huko rohoni amesema yeye anapokea jina jipya. Na wewe sema tena, napokea jina jipya. Sema napokea utambulisho mpya. Yeah. Sasa anaendelea anasema hivi, kuwafungua waliofungwa na kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya wafungwa. So kuna watu wako gizani, lakini kilichowafunga ni majina yao. Tuendelee. Tuendelee sasa, tunafuata. Mimi Bwana ndiyo jina langu. Angalia, Mungu mwenyewe huwa anajitambulisha kwa nini? Kwa jina. Andika sentence hii. Mungu mwenyewe huwa anajitambulisha kwa jina. Ukiulizwa Mungu wako anaitwa nani? Ukirudi kwenye maandiko utakuta kuna mahali alijitambulisha kama Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Kuna mtu alimjua Mungu kama nani? Ebeneza. Na maana ya Ebeneza maana ni hata sasa Bwana amefanyaje? Amenisaidia. Sema hata sasa Nisaidie. Sasa Mungu anajifunua kwetu kwa jina. Mungu alipokuja kwa mtumishi wake Musa, hakuja akiwa bubu. Hakuwa anaongea hivi. Hakuwa anaongea hivi. Alikuwa anaongea kwa sauti, anajitambulisha. Mwambie jirani yako, hebu jitambulishe kwanza kwangu, unaitwa nani? Kama unamfahamu mwache, ila kama hafahamiki ajitambulishe kwanza. Muulize tena jina lake. Ehe, wow. Tunafahamiana, fahamu tu jina lake, safi kabisa. Umeelewa vizuri eh? Sasa Mungu alipokuja kwa Musa alikuja akamwambia hivi, mimi niko ambaye niko. Akamuuliza, nikienda kwa wale watu utawaambiaje? Akamwambia, waambieni mimi niko, nimekutuma. Kwa Mungu anajitambulisha, anasema hivi, mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tuendelee mstari unaofuata. Endelea, anasema tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya. Sema napokea jina jipya katika jina la Yesu. Umekuwa na hilo jina muda mrefu, leo Yesu akubadilishie jina lako katika jina la Yesu. Akubadilishie utambulisho wako katika jina la Yesu. Umekaa na hilo jina haujafanikiwa. Leo unapopokea jina jipya, maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Utambulisho wako kuanzia roho ubadilishwe katika jina la Yesu. Kwa anasema tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nahubiri mambo mapya, kabla haijatokea na wapasheni habari zake. Tuendelee sasa, mstari wa 10 anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia. Ninyi mshukao baharini na vyombo vyote vilivyomo, na vyote vilivyomo, na visiwa navyo kibao. Thank you. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha utaratibu. Anajaribu kuonyesha utaratibu wake kwamba huwa anafanya vitu vipya. Sawa sawa, eh? Huwa anafanya mambo kuwa mapya. Hebu naomba niwekee Wakorinto ili uone sasa kuna uhusiano wa kila kitu kwenye maisha yako kubadilika. Andika sentensi. Kuna uhusiano wa kila kitu kwenye maisha yako kubadilika baada ya kuokoka. Kuna uhusiano mkubwa sana wa kila kitu kwenye maisha yako kubadilika mara baada tu ya kuokoka. Kwa hiyo ukiona maisha yako baada ya kuokoka hayabadiliki, ujue kuna tatizo. Ukiona maisha yako hayabadiliki baada ya kuokoka, ujue kuna tatizo. Ukiona pesa zako zinaendelea kupotea, ukiona uchumi wako ni mbaya, ukiona watu wanaendelea kusema vibaya, ukiona unaendelea kukataliwa na watu, ujue maisha yako bado kuna tatizo linaendelea. Are we together? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja, watumishi wa Bwana. Sasa naomba nikusisitize hivi kutokea kwenye ile andiko la Wakorinto wa pili sura 5 mstari ule wa wangapi? Mstari ule wa 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ile pale. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamebadilika, yamepita. Tazama yamekuwa nini? Haya, ngoja tusome. Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 twende. Hata kumbe mnasoma wachache. 1 2 3 twende. Aha. Aha. Alafu anakuambia tazama. Ehe. Yamekuwa. Sema nahitaji jina jipya katika jina la Yesu. Nipe utambulisho mpya katika jina la Yesu. Sasa nikufafanulie. Kubadilishiwa jina na utambulisho sio lazima uje uitwe. Na hapa naomba kama utanielewa vizuri, uitikie na useme kabisa napokea, na useme haleluya kwa nguvu. Kupewa jina jipya sio kwamba utabadilishwa kutoka kuwa Deus kuja kuwa labda John au Juma. Hapana, japo hiyo pia nayo inatokea. Kubadilishiwa jina inawezekana ulikuwa unafanya biashara ya nyanya, lakini sasa hivi utaanza kuitwa manager. Unaelewa vizuri? Utaanza kuitwa mmiliki wa kampuni fulani. Jina lako manake limefanyaje? Limebadilishwa. Ninaona hao makampuni yanabadilisha majina yao katika jina la Yesu. Ninaona hizo fedha zinakuja kubadilisha utambulisho wako katika jina la Yesu. Watu hawatakuita maskini, watakuita tajiri katika jina la Yesu. Naelewa vizuri eh? Sasa kwa sababu Mungu anaumba mambo mapya na itawezekana leo atafanya mambo yako yatakuwa mapya. Sasa naomba tuone nini jina linabeba au ni kitu gani ambacho kinazungumziwa kwenye jina. Jambo la kwanza, andika. Kila jina lina asili na asili ya jina linaweza kuamua aina ya maisha ya mtu. Kila jina, naomba tuende kwa spidi kidogo wale ambao tunaandika. Kila jina lina utambulisho. Aha, kila jina lina asili na asili ya jina linaweza kuamua aina ya maisha ya mtu.
Kila jina lina asili au utambulisho, lakini pia hiyo asili au utambulisho unaweza kuamua aina ya maisha ya mtu. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Rahabu kahaba. Hebu sema Rahabu kahaba. Naomba useme kwa sauti, Rahabu kahaba. Sasa huyu aliitwa Rahabu, lakini waliona wasimwache salama. Akasema huyu tulikuwa tunamjua tabia zake tokea mwanzo, hatuwezi kumwacha akaendelea kuitwa nani? Rahabu. Tuongezee na hii kitu. Akaitwa nani? Rahabu nani? Kahaba. Sasa hili jina kwa hali ya kawaida, kwa mfano ukitafuta kitu kwa kawaida ukawa unaitwa labda Mwajuma Kahaba mtaani, unafikiri watu wanaweza hata kukaribisha ugali hapa? Watu wanaweza kukaribisha hata nyumbani kwao ukakaa ukazungumza nao? Watu watakuwa wanajua wewe ni kahaba. Sema ninakataa kila majina mabaya katika jina la Yesu. Sema nakataa kila jina baya katika jina la Yesu. Kwa hiyo jina ni asili, na asili inaweza ikaamua aina ya maisha. Kwa hiyo kwa sababu ya jina inawezekana kuitwa Rahabu, yaani alipokuwa anaitwa Rahabu iliamua ukahaba wake. Sio, unaelewa vizuri? Ile kuitwa Rahabu iliamua ukahaba wake. Kwa hiyo asili ya jina inaweza kuamua, asili ya jina, asili ya jina, asili ya jina inaweza kuamua asili ya maisha ya mtu. Kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Samueli wa pili, niwekea kwa Samueli wa pili kuanzia mstari wa sura ya 25. Samueli wa pili sura ya 25 kuanzia mstari wa 21 hapo utasoma mpaka mstari nafikiri wa 27 hapo. Kuna mtu mmoja pale alikuwa anaitwa Nabali. Sema Nabali. Sema Nabali. Sema Nabali. Sasa Nabali alikuwa na sifa moja. Na hiyo sifa aliyokuwa nayo Nabali, alikuwa ni mpumbavu. Sema mpumbavu. Alikuwa pia hana ule uelewa mzuri kwenye akili yake. Kwa hiyo ndio maana aliitwa nani? Aliitwa nani? Aliitwa Nabali. Sasa nafikiri ni Samueli wa kwanza 25. Weka Samueli wa kwanza. Hizo habari za Nabali zinapatikana hapo. Au unaweza ukasearch tu Nabali ukapata hiyo jina. Sasa Nabali alikuwa amemuoa binti mmoja anaitwa Abigaili. Sawa? Alikuwa anaitwa nani? Abigaili. Wakati amemuoa Abigaili, Abigaili alikuwa na hekima sana. Sasa huyu Nabali alikuwa anatambulika ni tajiri, ni kweli, lakini ule utajiri wake ulikuwa humfaidi kitu chochote. Isipokuwa sasa alikuwa ni mtu ambaye ni mjinga mjinga. Samueli wa kwanza, not wa pili, Samueli wa kwanza 25. Tuanzie mstari wa 23. Anasema ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi. Alafu akainama mpaka nchi, akaangukia miguuni pake akasema, juu yangu Bwana. Akasema, juu yangu Bwana, Bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako anene masikioni mwako, nawe umsikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi Bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake. Sema kama lilivyo jina lake. Umeona alichokisema hapo? Kama lilivyo nini? Jina lake ndivyo alivyo yeye. Kwa mtu akiitwa kahaba, ni kweli anafanya ukahaba. Kwa jina sasa, maana ya pili, jina ni utambulisho wa mtu. Andika sentence. Jina ni utambulisho wa mtu. Ndio maana ni vizuri ukawa unawapa watoto wako majina mazuri. Nilipenda dada mmoja anawapa majina watoto wake ya Kimisri huko, si ni Kikorea vile, si ni Kifaransa vile. Mtoto anaitwa Soliso. Hebu imagine. Mtoto anaitwa nani? Soliso. Alafu mtoto anaitwa Shansea. Unaona majina yalikuwa mazuri? Sasa unamuita Majaliwa. Majaliwa. Maana hata kufanikiwa kwake itakuwa ni majaliwa. Kuoa kwake itakuwa ni majaliwa. Naomba tusikilize vizuri hili somo, sawa? Utatoka na kitu kikubwa sana. Na mimi unielewe. Kwa hiyo chagua majina mazuri wape watoto wako. Wape hata majina kwenye Biblia basi. Na unajua kuna zile familia ambazo yaani kuanzia kwa babu, bibi, mjomba, shangazi walianza kuwapa majina hivyo. Mtumishi wa Mungu usiondoke. Usiondoke. Kama unaondoka kabisa ibadani usiondoke. Haya, sawa. Unaelewa vizuri? Sasa issue ya majina ni ya maana sana. Ndio maana kuna watu ambao walipewa majina, jina unakuta alipewa jina linaitwa Taabu. Na kweli maisha yake ni ya nini? Ni ya taabu. Mtu anaitwa jina Mashaka. Unakuta maisha yake ni mashaka, mashaka, mashaka kweli. Anaishi kwa mashaka na wasiwasi. Na nashangaa kabisa, unajua kuna jamii basi, mfano kama jamii ya Kisukuma, unakuta mtu anaitwa Nzagamba, maana yake ni ng'ombe yule ambaye ana ubabe fulani.
Nzagamba. Yaani ndo anaitwa hivyo. Unashangaa. Sijui majina ya huko kwetu, maana sitaki kuwasema ndugu zangu, ila najua maana zake. Mwaipopo. Mwakabila. Sio naelewa? Hayo majina yana maana rohoni na ni utambulisho rohoni. Kwa hiyo unaona kuta kwenye familia fulani kulikuwa na machifu. Kwa hiyo walikuwa na majina ya machifu machifu tu. Na ndio wote wanakuwa hivyo. Mtoto anazaliwa akiwa anataka mjue Mungu, lakini mizimu ya ukoo inasema ana jina letu. Ana jina letu, lazima alisi mizimu. Kwa jina linabeba nini? Utambulisho. Naomba tusome hicho kipengele, anasema Nabali, jina asiyefaa, yaani Nabali. Kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo na yeye. Unaweza ukabeba jina lina utambulisho wa umaskini, ukawa maskini maisha yako yote. Sema nakataa majina asiyo ya kwangu katika jina la Yesu. Sema nakataa majina mabaya katika jina la Yesu. Huu unatamka kwa nguvu basi unanitia mwana mwili wako. Sema amen. Sasa jina ni utambulisho wa mtu, maana yake inabeba sifa, lakini pia jina linaweza kuwa utambulisho wa kitu au mahali. Kwa mfano mtu akisema Mbeya, yaani kichwani kwake inakuja kabisa ni huku. Nikisema Dodoma, unapata utambulisho wake Dodoma ni huku. Na kuna baadhi ya majina, mfano tukisema labda Mbeya asili yake sijui, lakini Tabora najua asili yake kwa sababu ndio nyumbani. Tabora kuna vitu ambavyo tulikuwa tunatengeneza kule zamani, walikuwa wanatengeneza kutokea kwenye viazi. Viazi vinachemshwa, alafu vinachemshwa vikiwa hivyo hivyo, alafu mtu mmoja anakuja na vikata vivi sana, ila anakuja na vikatakata vipande. Sasa kuna vitu vilikuwa vinatoka kwenye vile viazi vinaita matoborwa. Kwenye yale matoborwa ndio likatoka jina linaitwa Tabora. Kwa sasa imagine hakuna maendeleo kwenye mkoa kwa sababu asili ya jina tu imebeba viazi. Yaani jina linaitwa viazi, ni jina kutoka kwenye viazi. Unaweza ukaona kwa bila kushughulikia majina kuna matatizo yanaweza kuwa yanaendelea kwenye maisha ya watu bila kuishi. Sio lazima. Kwa nini? Kwa sababu ya majina. Sema Baba, nipe jina jipya. Mwambie nipe utambulisho mpya. Pamoja. Sema jina. Kwa hiyo ukiangalia kwenye familia yako unaweza kukuta kuna majina, kuna watu wana majina. Majina hayo yamewafanya kuwa maskini, hawafanikiwi. Ngoja nitoe maana ya jina la baba. Anaitwa Frank, si ndio? Pastor Frank. Frank maana yake ni bahati. Tafuta tu kwa Google. Na of course ana bahati au hana bahati? Ana neema, hana neema? Ana Haya basi malizia vyote, jaza vyote. Maanake vyote vimekuja vimefuata nini? Jina. Sema jina. Sema jina. Kwa jina lina maana. Nikikutajia maana kwangu utaogopa, utasema kuanzia leo naanza kumwogopa. Nina jina zuri mimi. Hebu sema Deus. Unajua maana yake nini? Jesus. Usiniite Yesu tafadhali. Hiyo ndio maana ya jina langu. Linanifaa linifaa. Mwambie jina lako jina lina mata. Mwambie jirani yako jina lina mata sana. Nenda vizuri. Tuko moja tumisha Mungu. Naomba utulivu. Naomba utulivu watoto, msinitoe kwenye uwepo. Sasa jina limebeba utambulisho. Naomba niwekee hapo Mithali 22 mstari wa kwanza na pili. Mithali 22 mstari wa kwanza na pili. Unajua maandiko yanasemaje? Mithali 22 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema hivi: heri. Sema heri. Unajua nini maana neno heri? Heri ni baraka. Andika heri, maana yake ni baraka. Andika kama huwezi kukumbuka. Heri maana yake ni baraka. Sasa anasema heri kuchagua jina baya. Jina baya lolote. Amesema jina jema. Mwambie jirani yako heri kuchagua jina jema. Mwambie jirani yako heri kuchagua jina jema. Alafu anasema hivi, kuliko mali nyingi. Kwa hiyo akaja mtu akasema hivi, kuna milioni 10 hapa, alafu kuna jina Deus hapa. Nachagua nini? Sasa hebu muulize jirani yako atachagua nini? Muulize jirani yako atachagua nini? Ah, anaenda kwenye milioni 10. Anaenda kwenye 10 milioni huyo. Anaenda kwenye milioni 10 huyo. Hebu tumuokoe huyo ndugu huyo. Sema jina. Sema jina. Kwa mtu anaweza akaacha jina lake. Ndio maana kuna watu, angalia Esau, sawa, Esau.
Esau, si mnamfahamu vizuri? Ile neema aliyokuwa ameibeba aliiuza, ile asili yake, asili ya kwake ya utajiri, mafanikio, aliuza akampa nani? Yakobo. Nitakushangaza huko baadaye. Nitakushangaza vizuri kati ya watu wawili. Naomba twende. Anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Alafu twende mstari wa nani, twende Warumi wa Filipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Tuna mtu mmoja anaitwa Bwana Yesu mahali hapo. Yesu alikuja na jina anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Lakini baadaye alikuja akapewa jina lipitalo majina yote. Linaitwaje hilo jina? Naomba tulitamke kwa sauti. Linaitwaje hilo jina? Linaitwaje hilo jina? Hatusomi Biblia. Mwambie jirani yako kuanzia leo mchungaji ameagiza ununue Biblia. Twende mstari wa 9 na 10 na 11. Ili kwa jina la Yesu kila goti lifanyaje? Lipigwe. Sawa? Jina lako linaweza kuamua vitu vikuinamie. Kuna mtu akifika mahali, tunaelewana vizuri watumishi wa Mungu. Naomba nipunguzie kidogo hii. Naona imezidi sauti zao. Kidogo tu. Hii ya sauti ya background. Sawa sawa. Nikisema ongeza kidogo, ongeza. Hapa. Nikisema Mwakasege, nini kinakuja kwenye ufahamu wako haraka haraka? Eh? Mhubiri wa nini? Ayo, ukianza kwenda kwa Mwakasege, unaweza kwenda mikono mitupu. Kwamba tu mimi baba leo nimejisikia tu niko na misele yangu nimepita kusalimia huyo. Unaweza ukaenda hivyo kwa Mwakasege. Maana yake utaenda kwanza kwa kuinama, baba, Bwana asifiwe. Habari ya huduma, pole na majukumu, si ndio? Tuko pamoja? Mtumishi wa Mungu ukipunguza na kupunguza sana. Sio lazima hapo hapo. Hakikisha jina lako linakuwa jina ambalo vitu vya duniani vitafanyaje? Vitakuinamia. Yaani wakisema pesa zipo, zinajua kwamba jina fulani tunapaswa kulifuata. Utajiri kuanzia leo, baada ya kubadilishiwa jina lako, uanze kufuata katika jina la Yesu. Utajiri uanze kufuata katika jina la Yesu. Mafanikio aanze kulinamia jina lako. Bwana anasema utajiri kila goti, maanake hata utajiri una magoti. Ndio maana sio kila mmoja anao, kwa sababu hawana nguvu. Majina yao hayana nguvu ya kutisha au utajiri kuwafuata. Sema jina langu linakuwa na sauti kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwa kila goti la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Alafu tuendelee mstari wa 11. Anasema na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo nani? Ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yeye mwenyewe tu Yesu, Mungu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, alisema hivi, usilitaje bure jina la nani? Huwezi ukakuta mtu fulani wa heshima zake anatajwa ovyo ovyo mahali fulani. Yaani kwanza hata mtu akianza kumzungumzia habari zake inabidi aangalie pande zote, yupo au hayupo. Sio unaelewa vizuri? Anauliza yupo au hayupo. Kwa nini? Kwa sababu jina lina uzito. Jina linaweza kuinamisha hadi mali zikafuata huyo mtu. Sema kuanzia leo jina langu halitakuwa la kawaida. Sasa jina lako ni rasilimali ya maisha. Twende Mwanzo 12 mstari wa kwanza na pili. Mungu akiamua kubadilisha jina lako liwe kubwa, liwe na utambulisho mkubwa, utabadilisha wakati huo na maisha yako yatachange kabisa. Naelewa vizuri eh? Sasa angalia. Anamwambia Ibrahim, huyu ni Mungu. Wakati huo alikuwa anaitwa nani? Abraham. Anamwambia Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya babako, uende mpaka nchi itakayokuonyesha. Alafu angalia mstari wa pili anasemaje? Naomba tusome wote kwa pamoja. Ehe. Na kufanyaje? Mpaka hapo bado naona kwamba kuwa na jina tu la kawaida ni sawa. Sema jina langu halitakuwa la kawaida, linaanza kuwa si la kawaida, linabadilishiwa utambulisho wake. Unapokiri ama unajua kwa nini nakufundisha hivi leo? Ningekuwa tu hapa labda nafanya kama staili ya baba, nafanya kama staili ya baba. Jina lako kuanzia leo linabadilisha utambulisho, ingekuwa vizuri sana. Ila nataka hivyo ili ufanye kazi wewe mwenyewe kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Ukija kujumlisha huu ukiri wote ukaujumlisha pamoja, unakuwa umeshinda. Sema tena, jina langu kuanzia leo halitakuwa la kawaida.
Yaani sio la kawaida. Unaelewa vizuri? Halitakuwa la kawaida. Sasa Mungu anamuita, alikuwa anajua kwa habari ya Ibrahim kwamba jina lake, unaelewa vizuri? Jina lake alikuwa anajua kabisa sio jina ambalo lina ukuu ndani yake. Unaelewa vizuri? Yaani kuna mtu unapita mahali kwa watu wanakudharau, wanasema huyu naye, wanakushangaa na dharau. Kwa nini? Kwa sababu hauna mapya. Leo nafundisha kwa staili hii ili tuelewane vizuri. Sema amen. Sema amen. Sema jina langu kuanzia leo linabeba ukuu, linabebeshwa uzito. Sitakuwa wa kawaida. Watu hawatanisema kawaida. Naelewa vizuri? Yaani inabidi ukipita mahali watu wanaheshimu kwamba tajiri amepita. Sema amen. Kwamba mtu anayemiliki makampuni amepita. Sikiliza, duniani kuna marafaeli wangapi? Naomba nisikie kwa sauti. Duniani kuna marafaeli wangapi?
Wengi.
Wengi, si ndio? Lakini nikisema sasa hivi hapa Rafael, nini kinakuja kwenye akili yako?
Wa mchele.
Wa mchele huyo. Unaelewa eh? Hebu mwambie jirani yako, wewe ukitajwa nini kinakuja?
Vifaa vya umeme.
Sawa. Vifaa vya umeme. Ehe, na wewe ukitajwa. Wow, safi kabisa. Tena waanze kufungua mashine za kusaga na kukoboa mpunga katika jina la Yesu. Ndio tunabadilishana utambulisho hivyo. Wewe kama umekuja kushangaa kwenye ibada sawa. Mwambie jirani yako napokea kila kitu leo katika jina la Yesu. Sitatoka kama nilivyokuja katika jina la Yesu.
Kuja katika jina la Yesu.
Yeah. Kuna watu mnatoka hapo mkiwa mameneja wa benki.
Amen.
Kuna watu mnatoka hapo mkiwa matajiri katika jina la Yesu. Kuna watu mnatoka hapo mkianza kufanya biashara kubwa nje ya Mbeya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Utambulisho wako unabadilishwa katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa aliona jina la Ibrahimu sio kubwa, akamwambia nitafanyaje? Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Jina lililokuzwa ni baraka kwa wengine.
Amen.
Tuko pamoja mtumishi wa Bwana? Haya, angalia hapa kitu kimoja. Unaweza kupata kazi kupitia jina lako. Nimeandika haya mambo hapa. Unaweza kupata biashara kupitia jina lako. Kwa mfano, natoka hapa naenda mahali fulani ambapo sijulikani, watu wanijui, alafu nafika nasema, you know, my name is Pastor Deus Bundala. Wanauliza what? Pastor? Kama wanijui, lakini ila nikienda mahali ambapo nafahamika, nafika tunasema, hata kabla sijasema jina langu, wakiona tu hata sura, wanasema huyu sio fulani, huyu ni yeye. Utaanza kuingia mahali, jina lako tu litakutambulisha katika jina la Yesu. Utaenda kwenye ofisi fulani kuomba kazi, jina lako litakupatia kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Watajua fulani tunamfahamu ni mwaminifu na ameokoka, tumpatie hiyo kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Sema jina langu linaanza kununua bidhaa.
Jina langu linaanza Jina langu
Jina langu linakuzwa na kuwa mgodi. Tunaona vizuri watumishi wa Bwana.
Amen.
Sasa jina lako linapaswa kuwa na ukubwa kuliko biashara yako au kuliko kazi yako. Umeelewa hii sentence? Sema jina langu linapaswa kuwa kubwa kuliko biashara yangu.
Jina Kuliko biashara yangu.
Yaani kama tulivyosema Rafael ni jina kubwa limebeba wa mchele. Sawa sawa. Huwezi kuita wa mchele mahali kwingine wakakuelewa. Ila ukisema Rafael wanaelewa. Kwa jina ni kubwa kuliko hata biashara. Maana yake vitu vyote vinavyozaliwa kutokea kwenye jina vinapaswa kuwa na udogo tu, ila jina linapaswa kuwa kubwa. Lakini kwa sababu jina ni kubwa, hata vinavyozaliwa lazima viwe vikubwa.
Amen.
Kwani unaonaje yale magodauni? Unaonaje zile kampuni zake, mashine zake? Sio unaelewa vizuri? Maanake jina linapaswa kuwa kubwa kuliko biashara zako. Sema jina langu linabadilishiwa utambulisho kuanzia leo, linabeba uzito rohoni na mwilini.
Jina langu Kuanzia leo linabeba uzito rohoni na mwilini.
Na hapa tunashughulika na kitu cha rohoni kwanza.
Amen.
Walikusema vibaya hawatakusema vibaya tena katika jina la Yesu.
Amen.
Walikudharau hawatakudharau tena katika jina la Yesu.
Amen.
Walikusengenya hawatakusengenya hata kwa siri katika jina la Yesu.
Amen.
Ulipita wakatema mate, hawatatema mate katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa 8 na kuendelea. Nyakati wa Pili Huyo anaitwa Uzia. Utaandika mpaka mstari wa 10. Mpaka mstari wa 10. Huyo anaitwa Uzia. Uzia eneo jina lake lilienea na watu walikuwa wakimletea zawadi kwa sababu ya jina. Sio, unaelewa vizuri?
Amen.
Kwa sababu ya nini? Walikuwa wakimletea zawadi kwa sababu ya jina. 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 Sema jina.
Jina.
Sema jina.
Jina.
Wakati mimi nakuwa na jina langu linakuzwa. Andika sentensi hivi. Jina huwa linakuwa.
Jina huwa linakuwa.
Andika tu jina huwa linakuwa. Wakati jina langu linakuwa, kipindi fulani nikiwa niko pale Dar es Salaam kwa babangu Bishop Dickson Kagumila. Sawa? Niko pale nyumbani. Siku moja tumetoka wote kwenda kuhubiri. Nisikilize sasa uzito wa jina ulivyo. Tumetoka tumeenda kuhubiri, tumerudi. Nimefika pale wapi? Nimefika nyumbani, mimi nilirudi na tikiti. Sema tikiti. Matikiti kule Dar kidogo yanauza bei 5,000, 8,000, makubwa yale. Kwa hiyo nilipewa sadaka 10,000 nikanunua tikiti ile 8,000 nikabeba. Nikaja nalo nyumbani. Nimeenda kuhubiri injili hapo, nilikuwa nimeenda kuhubiri kwenye nyumba ya mama mmoja huko. Nilipewa shilingi ngapi watu wa Mungu? 10,000. Haya, mwenye jina kubwa kuliko jina la kwangu, askofu wangu alitoka akaenda. Sawa eh? Yeye alikuwa ameenda kufanya uinjilisti wake. Anarudi, akarudi na Samsung A05. Kwa kipindi hicho inauzwa 700,000, si 800,000. Kuna Samsung fulani, sijui ilikuwa ni Samsung 50, sijui. Ile ilikuwa inauzwa 700,000 mpaka milioni. Haya, mimi ni mtumishi wa Mungu lakini naitwa Deus Bundala. Lakini na yeye ni Dickson Cornel Kagumila. Ila amepewa nini? Sim Samsung. Sema Samsung.
Samsung.
Tujifunze basi kuongea Kiingereza. Sema Samsung.
Samsung.
Sema Samsung.
Samsung.
Mimi nirudi na nini? Usiseme. Acha, acha, acha usiseme. Nirudi na nini? Tikiti. Umeniaibisha. Tikiti. Tunda. Unaelewa? Yaani nirudi na tikiti. Sema jina lina uzito.
Jina lina uzito.
Linaweza kuzaa matokeo usiokuwa nayo.
Linaweza likazaa Usiokuwa nayo.
Mwambie Bwana jina langu liwe na uzito katika jina la Yesu. Hata sasa hivi tukisema tumtaje Mwalimu Mwakasege, alafu tukataja Deus Bundala. Mwalimu Mwakasege, Deus Bundala. Mwakasege ina uzito kuliko Deus wewe. Si unaelewa? Kwanza tukisema tu tutangaze mkutano wa Injili. Mkutano, mkutano. Madhabahu ya neno na maombi, tutakuwa na mkutano wa Injili katika viwanja vya Itezi. Watu watakusanyika, zitakuwa ni siku mbili za kufunguliwa na kuokolewa. Watu wote wa Itezi, Uyole na Mbeya mnakaribishwa. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu, mwalimu wa kimataifa, Mwalimu Mwakasege. Watu watapiga makofi wa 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 wa. Haya, zamu yangu sasa. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Deus Bundala. Anasema ndo nani huyo? Ametokea Mtangani. Bwana tutambulishe katika jina la Yesu. Bwana tupeleke tunapopaswa kwenda katika jina la Yesu. Bwana tupe uzito katika majina yetu katika jina la Yesu. Ikitajwa jina lako kuwe na uzito. Ngoja nikupe uzito wa jina la Yesu. Si tumanifest kidogo. Jeliskevo. Hebu ngoja nitulize kwanza. Nilitaka tufanye zoezi. Tulitaje tu jina la Yesu, alafu usikie huko pepo zinalipuka. Naomba fumba macho ili nikuonyeshe uzito wa jina. Hili ni jina la nani?
Yes.
Fumba tu macho, alafu kae. Kwa jina la Yesu. Fumba tu macho yako. Kila mmoja fumba macho yako. Kwa jina la Yesu. Kila pepo ambazo zimekuja na mtu mmoja mahali hapa kwenye ibada, kwa sababu ya uzito wa jina hili, na Yesu hawezi akakubali kuaibishwa, hilo jina lizitibue tibue hizo pepo ziondoke. Na hesabu mara tatu nikiwa nalitamka hili jina, hizo pepo ziondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia tu kama sekunde kadhaa, tuona kitu kinatokea. Hizo pepo zinaondoka, hizo pepo zinaondoka.
Hizo pepo zinaondoka kwa jina la Yesu, zinaondoka, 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 zinaondoka hizo pepo zinaondoka. Wasofi, msaidie udada nyuma ya mama yenu, kuna kitu kinaendelea ndani yake. Huyo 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 nyuma ya mama yenu, huyo huyo msogeze kwa hapa, kuna kitu kinaendelea. Njoo mdogo wangu nikusaidie. Jina la Yesu lina nguvu. Uko darasa ngapi? Form 1. Kuna kitu kinaendelea. Jina la Yesu lina nguvu. Ehe. Haya, mwacheni binti haraka. Nimeamuru kwa jina la Yesu, unapaswa kuondoka jumla. Haya, nenda. Nenda haraka. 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 Nenda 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 nenda. The mighty name of Jesus. Haya. Umeona kilichokuwa kinatokea? Uzito wa nini? Sema jina. Mwache tu hapo atamka. Sema uzito wa jina. Sema uzito wa jina. Sasa jina la Yesu kwa mapepo yanasikia. Kwa hata ukiwa unaomba, unaomba kwa ujasiri, ukiwa unajua kabisa nikiwa naomba mapepo yanafanyaje? Sawa. Nilianza kuona wakati tunataja jina la Yesu anaanza kusikia usingizi. Na atakapoamka atasema huwa anasinzia sana darasani. Nani ambaye ni jirani yake atuthibitishie? Au ambaye anamfahamu? Au atatoa ushuhuda. Ngoja tuendelee na somo. Tunaendelea na somo la Bwana. Bwana abariki sana. Bwana akuinue sana. Nimekwambia kama umekuja kushangaa hautapokea. Sema unapokea katika jina la Yesu. Sema uzito wa jina.
Uzito wa jina.
Unaamua matokeo kwenye maisha yako.
Kwenye maisha yako.
Sasa andika sentensi hii. Kabla hujaenea kufika mahali jina lako ambapo halijafika, kabla hujaenea, okay, kabla hujaenea kufika mahali fulani, lazima jina lako lifike kwanza. Mdogo wangu njoo, njoo mdogo wangu. Ukiwa darasani wewe unasikia usingizi sana. Hem toa ushuhuda. Ongea tu, wewe unasikiaje ukiwa unasoma?
Nikiwa tumetoka ile muda wa mapumziko tunaingia saa 5:40 darasani.
Ongea kwa sauti.
Ikifika saa 5:40 darasani naanzaga kusinzia.
Mpaka saa ngapi?
Mida ya saa 8 hivi tunapotoka kula.
Mpaka saa 8. Unapotoka kwenda kula. Umesikia watumishi wa Bwana? Ninamfahamu huyu dada. Ninamfahamu huyu binti. Mimi simfahamu, yani sifahamu yani kwa hiyo sijui tabia zake sijui. Umesikia vizuri? Mnamfahamu nini? Alichokisema ni kweli au sio kweli? Si umesema mwenyewe lakini. Hebu rudia tena waelewe.
Tukitoka ile mapumziko tukiwaga tunaingia saa 5:40. Uwaga naanza kusinzia mpaka saa 5:20 tunapotoka kula.
Bwana amemponya katika jina la Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Mshangilie huyu Yesu ambaye anaweza kuona macho huwezi. Sasa kwenye kuenea, sisi binadamu, sisi watu, kwenye kuenea biashara zetu ili zienee, jina letu linapaswa kuenea kwanza. Baba, tutafanya hili zoezi kabla ya tarehe 10. Kwanza nitangaze hili tangazo maalum. Sema tangazo maalum. Tarehe 10 ni sherehe ya mwaka mmoja wa madhabahu ya neno na maombi.
Amen.
Wanapiga wachache. Shangilia Yesu.
Hallelujah.
Shangilia Yesu.
Hallelujah.
Wazuri. Mwambie jirani yako tutakula pilau.
Tutakula pilau.
Tutakula nyama.
Tutakula nyama.
Baada tutamaliza ibada mapema sana. Na tutakuwa tunamaliza mfungo wetu wa siku ngapi? Yaani ibada ikisha msosi unapigwa hapa. Sema amen. Sasa gari letu litapita linatangaza jina la kanisa ili lienee. Tunapeleka jina kwanza.
Amen.
Ili watu wakija hapa waone kinachoendelea hapa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema imekuwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina linapaswa kuenea kabla hujafika. Kwa mfano, kuna jina linasemwa Chunya la kwako, watu wanajua. Maanake kuna mtu Mungu alikuunganisha naye anakufahamu.
Akisema hivi hizi bidhaa wananunua Mbeya, kwa nani watauliza? Kwa nani? FM. Sema FM. Sema FM.
FM.
Sema FM ipenye katika jina la Yesu.
Na inapenya katika jina la Yesu.
Amen. Haya, hizo biashara za kubwa kubwa zipenye katika jina la Yesu. Hebu itamkie biashara yako, nena kwa lugha kwa dakika 2. Ipenye hiyo biashara katika jina la Yesu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Chochea hiyo neno la Bwana unaloliachilia ibada leo. Liende lipenye shakefa. Kenya somaria Yesu. Ike pemosa taya. In the mighty name of Jesus. Shakataka pakata. Baba, jina langu linapenya, linajulikana, linatambulika, watu watalijua. Hey!
Linapenya Mtwara, jagadagada jina la Yesu.
Tanzania nzima, East Africa, Africa.
Linapenya hilo Katika jina la Yesu.
Naelewa vizuri? Jina, sema jina. Haya, Mungu anapotaka kukubariki lazima abadilishe jina lako. Andika sentensi. Mungu anapotaka kukubariki lazima abadilishe jina lako. Kwa hiyo watu tunaanza jina linabadilishwa, halafu zinafuata nini? Baraka. Ndio maana alisema heri kuchagua jina jema. Mwambie jirani yako heri kuchagua. Mwambie jirani yako heri kuchagua jina jema, maana jina jema limebeba baraka. Mimi nimekuambia naitwa Deus, lakini jina langu mimi ni Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus, mwamba sio mwamba. Wala sio Deus huyu, sawa? Wewe niite tu Deus. Sema Yesu mwamba sio mwamba. Mwamba sio mwamba. Sasa Yesu akisema kokote, ndio maana nakupa ujasiri kuanzia leo, nenda kahubiri, kawashuhudie watu kwa habari za Yesu. Sema amen. Hilo jina usilichukulie poa, limebeba uzito katika jina la Yesu. Nenda mwambie mimi nimeokoka. Tena usifike habari za saizi yangu. Mshike mkono mwambie Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa eh? Shika mkono msalimie. Namsalimia kabisa kwa ujasiri. Bwana asifiwe, Bwana Yesu. Si unaelewa? Kwa sababu jina sio la kawaida. Mwambie jina langu sio la kawaida. Sasa hapo tunahamisha kutoka, kwa sababu tumembeba Yesu. Uzito alionao Yesu unaanza kutembea nao wewe katika jina la Yesu. Uzito aliobeba Yesu unaanza kutembea nao wewe katika jina la Yesu. Sasa kwa nini umuhimu wa jina? Andika kwa nini jina ni muhimu. Umuhimu wa jina. Unaweza kuandika hivi. Umuhimu wa jina. Tutaanza kueleza mambo kadhaa alafu tutamaliza muda sio mrefu. Jina lako linabeba utambulisho wako. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, na nimejaribu kufafanua vizuri kwa nyuma. Hapo utaandika Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari ule wa 23 mpaka 23. Kwenye Biblia kuna mfano wa mtu mmoja anaitwa Naomi. Sema Naomi. Naomi alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa akaachika, mume wake akafa, na alikuwa amezaa watoto wangapi? Wasomaji wa Biblia tupo au hatupo? Alikuwa amezaa watoto wangapi? Walikuwa watatu vijana, si ndio? Walikuwa wawili by the way. Kwenye kitabu cha Rutu, sawa eh? Kitabu cha Rutu. Hebu naomba nifungulie Rutu hapo, sura ya kwanza, mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Tuone. Na kuonyesha sasa jina lako linabeba utambulisho wako. Tuko pamoja? Jina lako linabeba nini? Utambulisho wako. Anasema hivi, naomba tuende chap chap. Rutu sura ya kwanza mstari wa kwanza na pili. Anasema hivi, na jina la mtu huyo aliitwa nani? Anzia mstari wa kwanza. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wangapi? Wawili wa kiume. Na jina la mtu aliitwa nani? Elimeleki. Na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrati wa Bethlehem ya Yuda, wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Sasa nakupa story kidogo kwa habari ya watu. Walipofika Moabu, watoto wale wawili walifanyaje? Walikufa. Amen. Walifanyaje? Walikufa. Inawezekana nchi walioenda kukaa ilikuwa ni nchi ambayo inakula watu. Wageni hawezi kuishi. Ndio maana ukifika mahali umeenda nchi yako, yaani umeenda umeacha eneo lako lilokuwa ndio nyumbani, umeenda ugenini. Fika, omba, komboa ardhi, komboa eneo, maeneo ambayo unaishi, komboa anga, komboa hewa, komboa kila kitu. Na uanze kuishi kwa uhuru, kwa sababu usipoomba kinyume na nguvu za giza, mapepo yaliyoko kwenye hayo maeneo yatakuvaa. Ndio maana kuna watu walitoka dawa wakiwa Anajiuza. Alitoka Mbeya anaenda Dar, yuko vizuri, amefika kule anaitwa kahaba. Eneo limefanyaje? Limebadilisha. So watu walipofika Moabu walikufa wote wawili hao vijana. Vijana walipokufa wakabaki watu wawili, ambao hao watu wawili sasa, hao watu wawili walikuwa ni wake zao. Na mke wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Ha? Twende mbele kidogo. Twende mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Mstari wa 6, ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake kuwapa chakula. Ndio maana nikupe pia hapa somo, kuwa mvumilivu unapokuwa unapitia nyakati ngumu kwenye eneo lako. Tulisikia hapo ushuhuda wa baba, alitoa ushuhuda akasema alikuwa yuko Mara siku kule, alafu ghafla tu, yani msimu wa kufanikiwa umekaribia, shetani akaja akamwambia, ndugu yangu unaonaje twende Malawi kidogo. Alipompeleka Malawi, watu wakapata mapesa mengi kule, halafu yeye anakuja kurudi ndio anakuta msimu wa hela unaishirizia. Ndivyo ilivyokuwa kwa hawa watu hawa, kina nani? Kina Maloni na Kilioni na Naomi na mume wake Elimeleki. Mume wake alikufa, wakafa watoto wake wangapi? Inawezekana ile nchi ilikuwa inakula wanaume. Watoto wetu wa kiume hawataliwa na nchi katika jina la Yesu. Watoto wetu wa kiume hawataliwa na nchi katika jina la Yesu.
Amen.
Walipokufa watoto wakasikia chakula kimepatikana kwenye nchi nyingine. Sasa ilikuwa ndio kule kwao kabisa, nchi yao. Kwa angevumilia kule kwenye nchi yao, mume asingekufa, watoto wasingekufa, na wakeze wangekuwa na wanaume wao na wangezaa watoto. Ila uvumilivu uliwashinda. Naomba nitoe mfano. Uko hapa kanisani, unasema kanisa lenyewe halikui, halina praise nzuri. Ndio unaongea hivyo. Mimi hapa naongea na mtu mmoja, kama yupo Bwana amekurehemu. Amen. Kanisa lenyewe praise sio nzuri. Kwanza kuna moja, mbili, yaani utaongea vitu. Alafu Mungu anasema hivi, subiri uone. Siku utakaorudi utakuta nimefika kule mlangoni. Alafu nasema naondoka sasa. Wazambi kwanza. Wewe si ulikuwa umeokoka tokea tumboni mwa mama yako, sawa. Nenda mtu wa Mungu, sisi tuko hapa. Unakuja kurudi unakuta kanisa limejaa. Unaporudi sasa utakuwa unamwangalia rafiki yako hivi. Nimerudi Bwana. Na Yesu ni mzuri, tunakupokea. Sema amen. Sema amen. Tutapokea wote. Yesu ni mzuri ukiondoka. Ila mimi nimekufundisha swala la nini? Mwambie jirani yako uvumilivu. Vumilia. Kuna siku tutakuwa tunakuja hapa, sawa? Tunaburudika na neno, tunaburudika na nini? Alafu tunafanya sherehe ndogo kama ambavyo nimekwambia. Sherehe ndogo. Alafu tunawapa watu kazi za kufanya. Wewe hiyo siku unakuta sasa haupo na watu wamepewa kazi, wamepewa makampuni, wamepewa biashara. Sasa hivi, hebu ngoja nikwambie. Shetani hawezi kumpa mtu kazi. Sisi tukimpa mtu kazi, tumefanya vizuri au vibaya? Hebu naomba nisikie ushauri wako ndugu mtangazaji. Ehe. Tukimpa mtu kazi kanisani ni vizuri au vibaya? Basi Yesu akupe kazi katika jina la Yesu. Haya, hawa watu Naomi alikuwa anaitwa sasa. Maana ya neno Naomi. Sawa? Ngoja nisome hapa kwenye Biblia yangu. Maana ya neno Naomi. Hivi unajua maana ya neno Naomi? Unajua maana ya neno Naomi? Naomi alikuwa na jina zuri tu. Ila kilichomsababisha akabadilisha jina lake, akaitwa jina baya sana, jina baya. Sio unaelewa? Aliitwa jina baya sana, na hili jina lilikuja kuleta matatizo baadaye. Ila nafikiri sasa lilitokana pia na zile changamoto ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye maisha yake. Changamoto za nani? Zile changamoto za misiba. Naomi maana yake, naangalia hapo kwenye Biblia kwa sababu kwenye Biblia huwa anaandika chini hapo. Naomi maana yake ni uchungu. Sawa eh? Ni uchungu. Aliitwa Mara, yes, alibadilisha jina akaitwa nafikiri Mara. Naomba nipate hiki kitabu hapa cha chapa. Nafikiri itakuwa sura ya pili. Hebu nenda sura ya pili. Nenda sura ya pili tuone hapo kitu kizuri. Kwa hiyo mtu alipitia changamoto nyingi nyingi sana ambazo zilimsababisha mpaka hata jina alilokuwa nalo lilikuwa zuri, lakini akalibadilisha kwa sababu ya hizo changamoto za matatizo aliyompata wakati akiwa yuko hapo. Nimepapata.
Ukiangalia maana ya Naomi, sawa? Naomi maana yake ni kupendeza, lakini alibadilisha jina lake akaitwa Mara. Mara maana yake ni uchungu. Kwa wale watu wa nchi ile, kipindi chote kabla hajaondoka kwenye nchi ya Moabu, walikuwa wanamuita uchungu, Mara. Ndio maana usimpe jina mwanao, unamuita masikitiko, majanga. Na kuna nyimbo huwa zinaimba na nyinyi mnaziimba huko duniani, majanga, ona majanga. Yaani unakuta mtu anaimba kweli, alafu unakuta sasa yale majanga ndio yanampata yule mtu, utashangaa, oh, ameachika. Si kunaita majanga ndio hayo sasa. Kwa hiyo Naomi alibadilisha jina akaitwa nani? Mara. Si unaelewa vizuri? Ni hiyo sura ya pili nafikiri. Sura ya pili alijiita Mara. Alijiita Mara. Na utafuta mstari husika hapo. Okay, sawa. Kwa hiyo naomba nitoke hapo, maana naweza nikakaa sana. Kwa hiyo jina linabeba nini? Utambulisho. Kwa alijiita Mara kwa sababu ya ule uchungu aliokuwa amepata baada ya kufanyaje? Baada ya kufiwa. Sema sitafiwa na wanangu. Sitafiwa na watoto. Sema matatizo hayatanibadilishia utambulisho wangu, bali atakuza jina langu. Haya, tuendelee. Maana ya pili au umuhimu wa pili, jina lako linabeba utajiri. Sasa hapo usibishe, mwambie jirani yako unabisha kwani ulikuwepo? Mwambie jirani yako unabisha kwani ulikuwepo? Hakuwepo wakati maandiko yanaandikwa. Ndio mnamaanisha hicho. Sawa? Jina lako linabeba nini?
Utajiri.
Nisikilize baba yangu mzazi, pengine huko hapa mkubwa kuliko mimi. Ndio unaweza ukalizaa. Mtoto anapozaliwa huwa anapiga kelele, si ndio? Na huwa anatoka amebeba nini? Amekunja mikono hivi. Maana yake anasema hivi, nimekuja na utajiri unaotoka nao mbinguni, ninauleta duniani. Sasa amekuja na hizo hazina ndio anazaliwa. Alafu nashangaa baba mzazi. Anasema nimepambana sana na ndoa hii. Kuja kupata mtoto imekuwa majaliwa. Basi na mwanangu ataitwa Majaliwa. Toko umempa hilo jina mtoto wako, ule utajiri aliokuja amebeba hivi, unaanza kuwa majaliwa. Na hizi nyimbo za duniani, by the way, nitasisitiza tena, usizipende kuziimba. Nilikuwa nachekesha siku moja nikamwambia watu hivi, of course inafurahisha. Unakuta ni mwanaume, alafu eti anaimba yuko barabarani, walionisalisha wamenikimbia, Yesu nipe uvumilivu. Wewe una mimba wewe mwanaume, unaweza kuzaa mtoto wewe mwanaume. Hebu mgeukie mwanaume mmoja hivi, mwambie usiimbe nyimbo za ovyo ovyo. Haya, ni binti hajazaa, hana mtoto hata, eti anaenda anaimba, walionizalisha wamenikimbia. Baada ya mwezi mmoja mimba anazalishwa kweli. Sema maneno.
Maneno.
Sema maneno.
Maneno.
Niwekee Mithali 6. Alafu nikuonyeshe kwa nini nakukataza kukiri maneno ya ovyo. Naomba baba anisomee hilo andiko vizuri. Nisomee hapo mtu wangu. Aha.
Mwanangu,
Sikiliza vizuri. Sikiliza hiyo neno la kwanza. Ehe, 1 2 3.
Mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako.
Hebu soma kwa kituo bwana, kwa kituo. Ehe, 1 2 3 twende.
Mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe ni mgeni,
Aha. Aha. Aha.
mmepeana mikono,
Aha. Twende mstari wa pili.
basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Andika, maneno ni mtego kwenye maisha yako. Maneno yako ni mtego kwenye maisha yako. Kuna mtu alisema hivi, hata kama nikiwa nimefurahi kiasi gani, nacheka na rafiki yangu pale, tunapeana hadi tano. Hawezi akacheka, naomba nipe basi hiyo tano. Hawezi akacheka, nipe hiyo tano basi. Hawezi, nipe hivi high five. Hawezi akacheka akasema, kufa. Sema siwezi kufa.
Siwezi.
Yaani hata kama nimefurahi kiasi gani, hawezi akapiga akasema, nimekufa. Hawezi. Kwa sababu akisema nakufa ndo anakufa kweli. Mwambie jirani yako utakufa vibaya wewe. Mwambie hautakufa vibaya katika jina la Yesu.
Kufa vibaya.
Mwambie hautakufa vibaya katika jina la Yesu.
Hautakufa vibaya katika jina la Yesu.
Hili neno la Mungu nalo kufundisha na kufundisha kama nachekesha, ila ndio ukweli. Umetegwa kwa maneno ya nini? Ya kinywa chako. Usinene mabaya. Zuia ulimi wako usinene mabaya. Mithali 22, 18, 21 Mpaka 22. Mithali 18 21 mpaka 22. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Haya maneno ya kuingie na uyafanyie kazi katika jina la Yesu. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Nao waupendao watakula matunda yake. Ni baba mtu mzima, ni mdogo, ni mshangazi, ni mjomba. Na kuna kina mama zangu wale kwenye familia, mtoto amemzaa yeye, ada anamlipia yeye, shule anamsomesha yeye, mtoto amefeli, anaanza kusema huna akili wewe, mbwa wewe. Unajua vitoto navyo vingekuwa na akili vingekuwa vinasema asante mama mbwa, ndio vingekuwa vinajibu hivyo, lakini tu vina nidhamu, vinaheshimu wazazi. Vitoto vingekuwa vinajibu hivyo. Sasa nisikilize, unapomwambia mtoto wako yuko mama mbwa, maana unapomwambia mbwa wewe, maana yake wewe na wewe umejigeuza, umekuwa mama, si umezaa mbwa. Lakini pia yule mtoto hataishia tu kuitwa mama mbwa, hataishia kuitwa mbwa, ataanza kuwa na tabia kama za mbwa. Mwambie jirani yako usiwaite watoto majina mabaya.
Usiwaite watoto majina.
Hata kama umekosea kiasi gani, usianze kusema wewe fulani. Kama ni jina lake ni Elia, mwambie Elia njoo. Mwambie John njoo. Sema wewe njoo. Hapana. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa katika.
Usifanye hivyo. Sasa jina linabeba nini? Utajiri. Likiwa baya, ule utajiri ambao alikuwa nayo mtu amezaliwa nao unaondoka. Tabia za jina zinaanza kuwa za kwake, ule utajiri unafanyaje? Unaondoka. Angalia Mithali 22 mstari wa kwanza unasemaje? Heri kuchagua jina jema. Nenda 22. Heri kuchagua jina jema. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Mstari wa pili, tajiri na maskini hukutana pamoja. Sasa angalia, asingeanza na neno tajiri pale, kwa sababu alikuwa anajua utajiri wa mstari wa pili ni matokeo ya jina la mtu wa kwanza. Kwa hiyo jina langu linaweza likanunua dhahabu, linaweza likanunua fedha. Kuna watu wamekuza majina yao, hata akienda benki anasema naomba milioni 20, wanampa. Naambia wewe usirudishe hata riba, tunakupa tu, tunakuheshimu. Kuna mtu amekuza jina lake ni mtumishi wa Mungu, hawampi sadaka za kawaida, anampa milioni milioni, sio 10,000 tena. Kwa nini jina? Sema jina linabeba utajiri.
Linabeba utajiri.
Kwa hiyo utaanza kuomba ili ombi kwa nguvu, Baba kuza jina langu. Amen. Kwa hiyo jina linabeba utajiri. Tuko pamoja eh? Kwa mafanikio yako ya uchumi yamebebeshwa kwenye jina. Unapaswa kuongeza thamani yako kwenye maisha yako ili jina lako liwe na maana. Sasa kwenye hii point nachotaka uelewe sana kwamba hata kama umezaliwa maskini, ukipewa jina zuri, sawa eh? Hata kama umezaliwa maskini, una kitu, ukipewa jina zuri, jina linaweza likaamua utajiri wako. Sema amen. Sema amen. Sasa angalia, Yesu alikuwa anawaagiza wanafunzi wake hivi, nendeni kwa mtu fulani kanileteeni mbuzi. Wakienda wakifika tu anasema Bwana na haja naye. Wanasema haya, mfungueni mpelekeni. Ulisikia wakatoa hela? Hawakutoa. Angalia Luka 19:28. Luka 19:28. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao Mzeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili. Mtakapoingia ndani, mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu bado yoyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, sema na kama mtu akiwauliza. Sasa hivi mimi mnanifahamu, si ni mchungaji wa mahali hapa, si ndio? Mnanifahamu na nimeshatambulishwa, si ndio? Ni mchungaji wa mahali hapa. Mtu yote atakayekuja ananiona hapa nimeshika ufunguo na fungua, hawezi hata kusema Pastor Frank, kuna mtu hapa nimemkuta ni mgeni. Hawezi kusema, atasema yule ni mchungaji wa mahali hapo. Ila sasa mkute mtu ambaye na anaufungua, halafu mfahamu na hujawahi kumuona, lazima utapiga simu. Baba, baba, kuna mtu, kuna mtu. Sema jina.
Jina.
Sema jina.
Jina.
Sasa Yesu alipotajwa kwamba ni Yesu, walifungua punda wakampelekea. So jina linaweza likanunua mali. Jina linaweza likanunua utajiri. Sema amen. Jina linaweza likanunua pesa. Sema amen. Sema Baba likuze jina langu.
Baba likuze.
Baba likuze jina langu.
Baba likuze.
Hili ni jambo la kiroho. Unapoendelea kukiri, utashangaa tu watu wanaanza kukupa fedha katika jina la Yesu. Watumishi wa Bwana, naomba watoto wakae kwenye viti, please. Watoto wakae kwenye Viti na mwingie ndani ambao mko nje. Tunaenda kumalizia. Jambo la tatu. Okay, andika pia Luka 22 mstari wa 7 hadi wa 13. Luka 22 mstari wa 7 hadi wa 13. Hapa aliomba waende waombe sehemu ya kwenda kufanyia ibada. Mtu kama jina lako ni kubwa, unaweza ukaenda mahali ukamwambia mtu, naomba nije nifanyie ibada hapa. Kama unajulikana anakupa hilo eneo. Tunaelewa vizuri watumishi wa Bwana? Haya, Luka 22 mstari wa 7 hadi mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi. Mstari wa 7. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuende wapi? Akamwambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji. Mfungueni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Yaani ameenda tu. Ameenda, hao wanafunzi wameenda. Wamemwambia kwamba wamuulizeni kiwapi chumba cha kulia chakula na mwalimu wangu Yesu. Hebu naomba tusome tena. 1 2 3 twende. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, mstari wa 7, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Tupate kuila. Tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wake? Nisikilize vizuri. Hawa kina Petro na Yohana wangefika wakasema hivi, sisi kina Petro na Yohana tumekuja hapa tupatie chumba cha ndani cha kufanyia ibada ya sikukuu. Yule mtu asingewapa. Ila aliposema tu kwamba mwalimu, sema mwalimu.
Mwalimu.
Sema mwalimu.
Mwalimu.
Sema Yesu.
Yesu.
Yesu awe utambulisho wako katika jina la Yesu.
Amen.
Hicho kiwanja anakupa katika jina la Yesu. Hiyo nyumba anakupa katika jina la Yesu. Hizo biashara anakupa katika jina la Yesu. Hiyo kazi anakupa katika jina la Yesu. Unauziwa hicho kiwanja kwa bei nafuu katika jina la Yesu.
Amen.
Haya, amepewa nyumba, amepewa punda, amepewa kila kitu. Jambo la tatu, jina lako linabeba ukuu wako. Jina lako linabeba ukuu wako. Ili tukutambue kwamba wewe ni mtu mkuu, tutaangalia jina. Tutatambua nini? Tutaangalia jina. Sema jina.
Jina.
Sema jina langu ni ukuu wangu.
Jina langu Ni ukuu wangu.
Jina langu ni ustawi wangu.
Jina langu Ni ustawi wangu.
Jina langu ni mafanikio yangu.
Jina langu Ni mafanikio yangu.
Usidharau jina lako.
Amen.
Kwa namsikiliza mtu mmoja akatoa ushuhuda akasema kuna kipindi fulani waziri fulani alitukana na mtu fulani kiongozi. Akaambia, umenitukana mimi, nahitaji bilioni 1. Huwezi kunizalisha jina langu. So ukikuta mahali popote umezalishwa, nenda mbele za mwambie Bwana, huyo aliyenizalisha hajanizalisha, amenitangaza. Ndio maana kuambia watakao kusema vibaya wanakutangaza katika jina la Yesu. Kuanzia leo tunasema hivi, watakao kusema vibaya wewe wamekutangaza kwa mema katika jina la Yesu. Wamekutangaza kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu. Wewe sio wa kawaida, sema mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa
Jina langu sio la kawaida. Limebeba ukuu ndani yake.
Nimebeba ukuu ndani yake.
Sema mimi ni mtu mkuu.
Mimi ni mtu mkuu.
Mwambie jirani yako, niangalie kwa heshima wewe.
Niangalie kwa heshima.
Omba namba yangu mapema.
Omba namba yangu mapema.
Kuna siku nitaketi kama waziri. Si unaelewa?
Amen.
Alafu utaanza kusema yule si alikuwa rafiki yangu kabisa. Napataje namba yake? Hivi siwezi nikapata protocol. Wakati unaambiwa no access again. Sema nakuwa mtu mkuu kuanzia leo.
Nakuwa mtu mkuu kuanzia leo.
Kwa jina limebeba ukuu wako. Mwanzo 12 mstari wa pili tulisoma. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na pili. Hebu naomba niwekee hapo chap chap nisome, twende haraka. Muda unakimbia. Mwanzo 12, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya nani yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Tuendelee. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Jina la mtu linaweza likakuzwa ukawa mtu mkuu. Nikuonyeshe mfano mwingine, mtu ambaye jina lake lilikuwa la kawaida akakuzwa. Alikuwa anaitwa Sauli. Sema Sauli.
Sauli.
Sema mfalme Sauli.
Mfalme.
Sema mfalme Sauli.
Mfalme Sauli.
Alafu sikia, Mungu mwenyewe alipotaka kumtumia mfano mtume Paulo, alimpa jina lingine au alimwacha na ile ile jina aliyokuwa nalo? Mungu anapoandika sentence, Mungu anapotaka kutumia kwenye hiyo point sasa.
Mungu anapotaka kukutumia lazima akubadilishie jina. Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Hapa nakufundisha habari mbili tofauti. Sawa eh? I'm teaching you two different informations. Nakufundisha habari mbili tofauti. Sawa eh? Hizi habari mbili tofauti. Hizi habari mbili tofauti kwamba kuna Sauli wa Agano la Kale na Sauli mpya kwenye Agano Jipya. Sasa Sauli wa Agano la Kale, sawa? Sauli wa Agano la Kale, nisikilize vizuri. Sauli wa Agano la Kale, Sauli wa Agano la Kale ni yule aliyekuwa mfalme. Nimesema hivi, Mungu akitaka kukutumia lazima akubadilishie jina. Ndio maana leo kwa sababu Mungu ana haja na wewe, lazima ubadilishiwe jina lako katika jina la Yesu. Lazima ubadilishiwe utambulisho wako katika jina la Yesu. Mizimu ya ukoo, mizimu ya familia yako haitaendelea kukuona kama maskini katika jina la Yesu. Ulipanda bajaji, utapanda gari katika jina la Yesu. Ulipanda pikipiki, utapanda magari katika jina la Yesu. Utambulisho wako unabadilika katika jina la Yesu. Nilitoa unabii juzi nikasema hapo tunaanza kupaki gari. Tumeanza na basketi, tumekuja pikipiki, tunaanza kupaki magari mengi mengi katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Yesu. Yesu. Sio ni nzuri.
Amen.
Yeah. Sasa huyu ndugu alikuwa mchungaji wa punda. Sema punda. Sema punda. Alikuwa anachunga punda. Sasa kuna watu mnachunga genge la nyanya. Bwana anataka akupe frame uanze kuuza nguo za watoto zikiwa zimejaa hapo ndani katika jina la Yesu.
Amen.
Sema napokea katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
Sema napokea katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
Hilo genge lako halitaendelea hivyo katika jina la Yesu. Unaanza kuagiza bidhaa nje na kuleta kwenye frame yako mpya katika jina la Yesu. Mungu anabadilisha utambulisho wako leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ruhusu tu hiyo nguvu ya Mungu ambayo inatembea hapo itakubadilishia utambulisho wako katika jina la Yesu. Hautatoka kwenye ibada hii ukiwa wa kawaida tena katika jina la Yesu.
Amen.
Shale Branos Katari. Sasa Samueli wa kwanza umefika sura ya 10 mstari wa kwanza. Niwekea hapo chap chap, man of God. Thank you so much for your operation. Aha. Mstari wa kwanza kabisa. Tutasoma mistari nafikiri mitano tu inatosha. Maana anasema hivi, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta. Kichupa cha mafuta kilikuwa kimebeba upako. Sema upako.
Upako.
Ila kanisa hili na madhabahu hii hatutumii mafuta. Sema amen. Tunatumia neno na maombi. Sema neno na maombi.
Neno na maombi.
Sema neno na maombi.
Neno na maombi.
Sema neno na maombi.
Neno na madhabahu.
Sema madhabahu ya neno na maombi.
Neno na maombi.
Akatoa kile kichupa. Alafu angalia, akafanyaje? Akayamimina kichwani pake. Na tuendelee.
Akambusu akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wa Israeli?
Aha. Aha. Alafu we hebu soma hilo neno uwe mkuu kwa nguvu. 1 2 3.
Uwe
Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3.
mkuu juu ya watu wa Israeli.
Aha. Uwe mkuu juu ya watu wa Israeli. Mungu akufanye uwe mkuu juu ya Uyole na Mbeya yote kwa ujumla katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akufanye uwe mkuu Uyole hii na Mbeya nzima katika jina la Yesu.
Amen.
Kadoske de Venoska. Mazi de Venoska. Rekata pashanda. Jina lako halitakuwa la kawaida. Sema jina langu halitakuwa la kawaida kuanzia leo.
Amen.
Sema jina langu halitakuwa la kawaida kuanzia leo. Sema jina langu halitakuwa la kawaida kuanzia leo.
Jina lako halitakuwa la kawaida kuanzia leo.
Shele Venoska la
Katika jina.
Makota brazoga dia handoskata. Sasa angalia. Huyu mtu alikuwa wa kawaida, tena alikuwa anachunga punda, lakini baada ya hapo akawa mfalme. Mungu alipombadilishia jina. Twende mfano wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 9. Paulo aliyekuwa muuaji, sema Paulo muuaji.
Paulo muuaji.
Kuna mtu anaitwa Paulo hapa, nyosha mkono. Anaitwa Paulo. Paul. Hata kama ni mtoto, Paul. Au na ndugu anaitwa Paulo. Njoo, njoo. Kuna kitu Bwana anafanya kwako. Just come. Njoo. Shele promise katari. Naomba mtu mmoja hapa. Chap chap. Kuna nguvu iko hapa inamgusa Paulo aliko. Na huyo Paulo anabadilisha maisha yake. Nyosha tu hiyo mikono. Huyo Paulo hizo changamoto alizokuwa anazipitia zinaisha leo. Hiyo nguvu naiachilia kwako ipenye kwa sababu ni ndugu yako. Inaenda hiyo nguvu. 1 2 3. Receive the power in the mighty name of Jesus. Receive the power in the mighty name of Jesus. Receive the power in the mighty name of Jesus. Receive the power. Wewe Paulo, maisha Yako yanabadilika uliko. Uchumi wako unabadilika kwa jina la Yesu. Just contact me with your hand. Reketele kota kapashanda. Paulo maisha yake yanabadilika. Hiyo nguvu inakugusa wewe na maisha ya Paulo yanabadilika. Receive the power in the mighty name of Jesus Christ. Shala domasketelia. Thank you Jesus. Marusketolia panoskata. Mama, naomba apatie maiki aseme Paulo ni nani. Mpe maiki.
Paulo ni mtoto wa dada yangu.
Aha.
Yuko Ghana.
Yuko?
Yuko Ghana.
Yuko Ghana. Wow. Mshangilie Bwana kwa ajili yako. Anafanya nini Ghana?
Anasoma.
Anasoma yuko?
Sijajua anasomea nini ila alienda kwa ajili ya kusoma.
Alienda kwa ajili ya kusoma. Sasa Bwana alikuwa ananionyesha mazingira anayopitia. Nenda waambie au waonyeshe video hii, waambie Paulo atasoma, atamaliza na atafanikiwa akiwa yuko nje huko huko katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Shangilia Bwana. Sasa tuendelee. Twende kwa Matendo ya Mitume sura ya, naomba mic hiyo iwe sharp. Emergency hizi ni za kawaida sana. Roho Mtakatifu yuko kwenye operation. Amen. Weka hapo Matendo ya Mitume. Paulo alikuwa ni mwizi, alikuwa jambazi, sema jambazi.
Jambazi.
Mungu alipotaka kumtumia alimbadilishia nini? Jina. Alikuwa anaitwa Sauli, akawa nani? Kwa hiyo nikuambie kitu. Anza kumbadilishia jina huyo mtu. Inawezekana rohoni huyo mtu anayekusumbua kwenye maisha yako, inawezekana jina lake ndio tatizo. Anza kubadilisha hilo jina. Anza kulitenga hilo jina lake na mizimu ya ukoo. Anza kulitenga hilo jina na mizimu ya familia. Anza kulitenga hilo jina na madhabahu. Somebody Margaret, Margaret. Margaret. Nasikia Margaret. Who is Margaret? Au Maggie? Maggie. Maggie. Usiogope. Hivi vitu labda ni vigeni kwenu, usiogope. Maggie. Hata kama ni jina la pili la kwako. Maggie. Njoo. Usiogope watu wa Mungu. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Si tumesema leo tunabadilishia utambulisho? Pokea utambulisho mpya katika jina la Yesu. Ni jina lako? Jina la mama. Mama mdogo. Yuko wapi?
Yuko Songea.
Anafanya nini?
Analima.
Weka mkono kwenye tumbo. Sasa sijui niseme, sijui niseme. Mama yake yuko wapi? Alikufa. Sheko Amemwacha na watoto wangapi?
Pamoja na watoto watano.
Weka kwenye mkono wako. Naomba mtu mmoja tumsaidie mama aliko. Shageda panoskata. Fumba macho yako. Nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Alafu mama yako mdogo anafunguliwa aliko. Anafunguliwa aliko. Anafunguliwa aliko. Anafunguliwa aliko. Mwache tu chini. Mwache tu wewe mfunike, mwache, si tuendelee na mambo mengine. Sasa iko hivi. Mungu anapotaka kumtumia mtu lazima abadilishe nini? Jina. Sema jina. Sema jina. Sema jina. Jina. Mage maisha yake yamebadilika kuanzia leo katika jina la Yesu. Watoto wake wanafunguliwa katika jina la Yesu. Na Mungu akimrehemu atampa mume mwingine katika jina la Yesu. Ili waje wale watoto wao watano katika jina la Yesu. Bwana shangilie sasa. Shangilie Bwana Yesu jamani.
Amen.
Jesus. Matendo ya Mitume, mtu wa Mungu unachekesha au wewe ndio unasababisha haya yatokee? Weka Matendo ya Mitume pale sura 9. Shateka pakosa pakapa. Lakini Sauli akizidi kufanyaje? Kutiisha. Sema kutiisha.
Kutisha.
Sauli alikuwa mwizi. Alikuwa jambazi. Sema jambazi. Alikuwa anaua, muuaji. Sema muuaji.
Muuaji.
Bwana alipotaka kumtumia alimbadilishia nini? Jina. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wake, Bwana akamwendea kuhani mkuu. Tuendelee mstari wa pili chap chap. Akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake Na kuwaleta Yerusalemu. Tuendelee. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Tuendelee. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ni ndimi Yesu unayeniudhi. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasa kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainua katika kiti, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Akamshika mkono akamleta mpaka Dameski. Endelea. Akawa siku tatu haoni hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu, kwa kuwa watu wengi wabaya, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Aha. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wa kuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Kwa hiyo Paulo kutoka nani, Sauli kutoka kwenye jina la Sauli akaitwa chombo kinini? Kiteule. Sema chombo kiteule. Sema chombo kiteule. Kwa alibadilishwa kwa chombo kiteule, ndio akaitwa Paulo. Sio, umeelewa vizuri? Kwa Mungu akitaka kumtumia mtu anabadilisha nini? Sema jina. Sema Baba nibadilishie jina. Sema kwa sauti, Baba nibadilishie jina. Jina langu halitaitwa tena kama lilivyoitwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo. Tuende pale ambapo aliitwa Paulo sasa. Akaanza kuitwa Paulo. Kuna mahali aliitwa Paulo. Au tukawa tujafika mtu wa Mungu. Anyway, nafikiri umeelewa mfano mzuri eh? Haya. Twende point ya 4. Jina linabeba access. Jina linabeba access. Sasa kwa wewe ambaye unaandika Kiswahili, andika jina linabeba mpenyo, linabeba kibali, linabeba kupita mahali ambapo ulikuwa huruhusiwi kupita. Kwa mfano, kuna watu ambao akienda ofisini wanaambiwa hapa hatupokee watu wa namna hiyo. Ila kuna mtu akifika akisema mimi ni fulani, anasema ah, okay, kuna kiti chako pale ofisini pale, tena kiko upande huu. Utafika utafungua tu drawer, utachukua, kuna bahasha pale imebeba fedha na utarudisha drawer, alafu utatufuata. Sema access. Sema access.
Access.
Watu waanze kukupa access kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Watu waanze kukupa mpenyo kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Watu waanze kukupa kibali kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Yohana 14:13, tumekia hapo chap chap. Yohana 14:13. Haraka haraka mtu wa Mungu anasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, sema nitaomba lolote kwa jina la Yesu, sio kwa jina lako. Kama jina lako halijaokoa usiombe kwa jina lako, omba kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kibali kianze kunifuata, access ianze kunifuata, kibali kianze kunifuata katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kibali kianze. Access ianze. Kibali kianze. Katika jina la Yesu.
Maria Miriam, Maria Miriam, haya majina mawili, Maria Miriam, Maria, who is Maria? Miriam. Ndugu zenu leo wanafunguliwa kuliko hata Maria Miriam. Miriam ni nani na Maria ni nani? Miriam njoo. Jessica. Kelisco Badia Hamdos Kataya. Nani ni mzazi wa mtoto huyo?
Mimi.
Ni wewe. Ni mwanao wa kuzaa kabisa.
Ndio.
Shaketo Kenos Kataya. Naomba nipate Maria bwana. Tulia hapo mtu wangu. Maria, just come. Njoo, njoo tu kama unajua wewe ni Maria. Njoo, hata kama sio wewe. Yuko wapi Maria? Eh? Sister. Wewe njoo tu. Sasa pengine labda ulikuwa unasema anabahatisha mtumishi wake. Sibahatishi. Mwambie jirani yako mtumishi habahatishi. Hata kama anatokea nje mtu, sema leo nabadilishiwa utambulisho katika jina la Yesu.
Amen.
Ni nani mama? Ni nani yako? Dada yako. Ni sister.
Hakupaswa kuwa sister.
Sio sister, yani dada yangu.
Ah, ni sister. Okay, sawa. Mkubwa. Yuko wapi?
Yuko Nairobi.
Nairobi. Anafanya nini?
Ameolewa.
Ameolewa. Sasa naenda mwambie hivi. Mchungaji amesema, sema mchungaji.
Mchungaji.
Mchungaji amesema hivi, ndoa yako Bwana ameikumbuka.
Amen.
Apokee hiyo baraka yake kwenye ndoa yake. Sheko tavenos katava. Kuna jambo atakwambia tukiwasiliana kwa WhatsApp. Naomba mama weke mikono yako kwenye tumbo lake. Yes, kwenye msaidie kuweka. Wewe nyosha mikono juu. Shetele bronos katava. Tumbo linamaanisha uzao, sawa eh? Tumbo linamaanisha nini? Uzao. Tunakomboa uzao wa Mariamu kwa jina la Yesu Kristo. Anafunguliwa na ndoa yake aliko huko Nairobi. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Sheto bilonosketele. Baba njoo nimuoneze. Sitaki kusema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakomboa hatima ya Miriam. Ninakomboa hatima ya Miriam. Roho kutoka upande wa pili hazitamfuata. Kutoka kwa mzazi wa kike hazitamfuata. Mighty name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus. Amekombolewa. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa anasema mtaomba neno lolote kwa jina langu. Neno lolote, sema neno lolote. Sema neno lolote. Sema neno lolote. Sasa jina la Yesu linaweza kukupa mali, fedha, utajiri, mafanikio. All right. Ni wewe tu unatumia. Si nilikufundisha juzi? Nikakwambia njooni mnunue juu ya nini? Ninakuongezea jina kama component ya kununua vitu. Bure. Sema tunanunua viwanja kwa jina la Yesu. Sema tunanunua fedha kwa jina la Yesu. Tunanunua utajiri kwa jina la Yesu. Sema umaskini toka kwa jina la Yesu. Sema umaskini na kufukuza nyumbani kwangu kwa jina la Yesu. Haya, nitumie mamlaka ya hilo jina, ninatamka mimi kama kuhani wa Bwana, umaskini unafukuzwa nyumbani kwako katika jina la Yesu. Biashara ilikuwa inafanyika lakini inasuasua, na Mungu yuko tayari kusaidia. Mama pale dirishani wa mwisho kabisa, njoo usaidiwe. Yesu anakusaidia.
Hallelujah.
Biashara unafanya lakini unasuasua, Yesu anakusaidia. Naomba mtu mmoja chap chap tu ya haraka mashemasi. Reke poto za makavaya da. Leminiska vaya hanzo. Mama, una watoto wangapi? Wanne. Sawa. Wa kwanza uko wapi? Anaitwa nani?
Pamela.
Pamela. Okay. Kuna mtoto anaanzia jina N. N.
Nina Pamela, Angela, Noela na Elias.
Angela, Noela. Noela yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yupo nyumbani. Ndio huyo anayeumwa.
Ndio.
Sawa. Kuanzia Jumapili ijayo asikose ibada. Unakuja naye. Simjui yule mtoto. Weka mikono yako hapa. Just put your hand here kwenye mikono yangu. Weka kwenye mikono yangu. Nitazame. Noela anafunguliwa. Vilivyokuwa vimemshika Noela inasababisha biashara inaliwa na Noela. Toka juu mwachie hii mikono. Na huyo Noela anafunguliwa. The mighty name of Jesus Christ. Kwa huru. Biashara yako imekombolewa kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Amen. Kwa jina la Yesu lina nguvu. Sawa? Jina la Yesu ni nini?
Lina nguvu.
Lina nguvu. Mama, baada ya hapa utapitia kwa baba 30,000, utaongezea mtaji wako. Sawa? Hii fedha ambayo itakuwa hapa ni mbegu, sema mbegu, ambayo hautapata hasara tena wala magonjwa yatakuwa kwenye familia yako tena. Sema amen. Shangilie Bwana. Pigie Bwana makofi. Amen. Haya, tumesema jina.
Linabeba nini? Ukoo wako, si ndio? Linabeba access ya identity. Sasa vile unavyotambulishwa ndivyo ambavyo watu watakupokea. Andika sentence. Vile unavyo ndivyo watu watakavyokupokea. Vile unavyotambulishwa ndivyo.